Hii ni STV.
Wanawake! Asanteni sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza la Wanawake CHADEMA Taifa na sekretarieti yako, viongozi mbalimbali mliokoko hapa, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita hapa pamoja na mambo mengine kuja kuwaelezea siku ya tarehe 23 tunaenda kufanya nini. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati tendaji ya Baraza la Wanawake CHADEMA kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar imekaa siku mbili hapa Seashell Hotel na kujadili mambo mbalimbali. Pamoja na mambo mengine, kamati tendaji ya Baraza la Wanawake CHADEMA imejadili masuala ya hali ya siasa nchini, utekaji unaoendelea pamoja na mauaji yanayoendelea ya kiholela nchini kwetu Tanzania. Kamati tendaji ya Baraza la Wanawake kwa pamoja tumeungana kuunga mkono kauli ya mwenyekiti wetu Freeman Aikael Mbowe, tamko lake alilolitoa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025, maandamano ya tarehe 23. Aidha, kamati tendaji imetoa maelekezo kwa wanawake wote nchini Tanzania kukutana tarehe 23 mwezi wa 9 kuja kuungana na wanawake wote Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano. Maamuzi haya yamekuja ni baada ya tamko la mwenyekiti alilotoa siku 12 kuipa serikali wapatikane watoto wetu waliotekwa, ima wakiwa wamekufa ama wakiwa hai, tunawataka. Lakini mpaka leo hii hakujafanyika kitu chochote. Tunashangazwa sisi Baraza la Wanawake, tunajiuliza ingelikuwa watoto hawa ni watoto wa CCM, ni watoto wa viongozi wa serikali, je, mpaka leo hawajapatikana? Kitu ambacho hakiwezekani, lazima wangekuwa mstari wa mbele. BAWACHA tunachukua maumivu ya watoto wetu hawa waliopotea na wale ambao waliokuwa hawaonekani wanaofanyiwa uhalifu na vifo ambavyo vinavyoendelea nchini. Hatukutarajia tuna rais mwanamke ambaye ni amiri jeshi mkuu wa Tanzania, badala ya kutoa maelekezo sahihi na kuwachukulia hatua wanaohusika na vyombo vya usalama, badala yake yeye anasema kuwa washughulikiwe, kitu ambacho si sahihi. Baraza la Wanawake tutaungana kwa pamoja kwa kutafuta haki zetu zilizopotea miaka 64 kwa sasa. Sisi BAWACHA, sisi wanawake ni wahanga wakubwa kwa kila nyanja. Sasa Mheshimiwa Rais, kweli yanayoendelea nchini, vifo vya kiholela vinavyoendelea, watoto wetu wamepotea mpaka leo siku kadhaa hatujapata suluhu ya aina yoyote. Baraza la Wanawake tunasema tutakuwa mstari wa mbele kwa kutafuta haki za watu zilizopotea. Mwisho, kwa umuhimu wake, Baraza la Wanawake CHADEMA ninawaagiza wanawake wote nchini kuanzia leo tupige kambi Hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya maandamano ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024. Nitakuwa mstari wa mbele kama mama, kama kaimu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake, kuwahamasisha kina mama wote nchini tujitokeze kwa wingi. Tutapiga kambi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandamano ya tarehe 23. Hivyo basi, ninawaagiza kutoka hivi sasa kina mama kwa pamoja waliokuwa mikoa mbalimbali waje Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuungana na kina mama wengine kwa ajili ya maandamano ya tarehe 23. Hatutoweza kufumbia macho uhalifu unaoendelea nchini, hujuma zinazoendelea nchini, eti wanataka kututisha kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini ninachoweza kusema kuwa sisi Baraza la Wanawake CHADEMA tumejiandaa vilivyo kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vitisho vyenu ambavyo mmeviandaa, lakini sisi tutakuwa mstari wa mbele kushiriki chaguzi za serikali za mitaa, na nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais, tutashinda vijiji vyote na vitongoji vyote. Kwa kumalizia, walioko Zanzibar, walioko mikoa yote 26 ya Tanzania bara, kutoka sasa andaeni usafiri, andaeni safari, tunapiga kambi Dar es Salaam kwa ajili ya kusubiria maandamano ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024.